Okay guys, how are you? I hope you're doing fine. Okay guys, how are you? I hope you're doing fine. Kwa hiyo kuna kitu kimoja kizuri sana ambacho tunaendelea nacho saa hizi. Kwa wale watu wote ambao walishiriki kwenye nini? Kwenye Sui Network, kama mnakumbuka nilishaitoa muda mrefu sana. Hii ilikuwa toka mwaka, kama sio mwezi wa mwanzoni, itakuwa ni mwaka jana mwishoni. Kwa hiyo tulishiriki zile testnet zote, lakini kwa bahati mbaya waliochaguliwa ni wale watu ambao waliingia kwenye, waliochaguliwa ni wale watu ambao waliingia kwenye nani? Kwenye nani? Kwenye Discord channel yao. Kwa ndo ambao kwa bahati mbaya mimi sikuwahi kuingia, lakini kwa hiyo calculation jinsi ambavyo zipo. Haya, kwa mfano kama hapa calculation jinsi ambavyo zipo ni kwamba ukiingia kule utanunua coin, utanunua coin kwa coin moja utauzua kwa bei hii hapa. Alafu hiyo coin kwenye exchange itakuwa listed kwa bei hii hapa. Hizi ni dola changanya. Kwa hiyo kwenye exchange itakuwa listed kwa 0.1, lakini wewe utauzua kwa 0.03. Hiyo ndo njia ya kwanza kuingia kwenye KuCoin. Not kwenye KuCoin, kwenye in short hii pre-sale hao jamaa hawajatoa nini airdrop, lakini wametoa katika mfumo huu. Kwa hiyo wametoa saizi wamezipeleka kwenye exchange zote, zimekuwa katika mfumo wa zawadi, yani rewards, yani maana yake mtu atakuja kuingia kama utashinda zawadi. Lakini kwa wale ambao waliingia kule kwenye group au kwenye hilo group lao la Discord au kwenye Discord server yao, maana yake utakuwa katika mfumo wa unaenda kunini. Nitatoa hapa nani ambayo ipo. Kwa hiyo kwenye group letu tumeshaiweka hii nani ya verification, hii link, lakini hii link ukiifuatisha, kwa mfano kama mimi nikiifuatisha, hiyo ndo link ambayo ukiifuatisha. Lakini kingine wao wanachukua kwa mtu ambaye aliingia kwenye server, yani nikisema server ya Discord maana yake ni kama group la kwenye Telegram au WhatsApp, lakini kuna application inaitwa nani? Kuna application inaitwa Discord, ndo mara nyingi inatumika kwa ajili ya hivi vitu. Kwa hiyo mimi hapa inanionyesha hivi, hiyo hapo inakuja. Yes, this one here. Kwa hiyo hapo uta verify Discord channel yako, alafu umeona. Kwa hapa anasema please only complete this form if you have received a notice confirmation your eligibility as a supported confirmation. Kwa hiyo kwa wale watu ambao walikuwepo mule ndio wanatakiwa wa verify, lakini kwa wengine inakuwa kidogo ni shida. Kwa hiyo kwa mfano kama mimi siku nani kwenye mimi na Discord kama tatu hivi, lakini ya kwanza iligoma kabisa ku authorize kama nilishawahi kuingia. Na it's just a normal thing, ni kitu cha kawaida kwenye hivyo vitu kuna ni. Kwa hiyo iligoma na hata itagoma kwa sababu sikuwahi kuingia. Yes, I know, lakini sikuwahi kuingia. Kwa nini? Kwa sababu hii hapa inaniletea hivi kwa sababu mara nyingi natumia devices zingine. Kwa hiyo ukitumia device nyingine unakuta inakuletea kama tatizo. Kwa hiyo nilichopata nimekishare kwenye group ni kwamba mimi sorry you are not eligible for this program. Kwa hiyo mimi sikuingia. Na kikubwa ni kwamba sikuwahi kujoin kwenye nini, lakini japokuwa nimefanya testing na nini na nini zote na niliwafollow kwenye what Telegram, not Telegram, niliwafollow kwenye Twitter account yao, lakini kwenye Discord sikuwahi kuingia. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo tulinini. Haya. Kwa hiyo sasa kitu ambacho kipo ni hiki. Ukija kwenye Twitter kuna exchange tatu ndo ambao watazilist na hii coin inatoka tarehe 24. Kwa hiyo maana yake katika tarehe 24 itakuwa live. Kwenye kuingia sasa kuna utofauti.
Kuna wale watu ambao nilishasema ambao waliingia kule kwenye nini, kwa watapata bei yao ni hiyo. Lakini kwenye hii watu ambao wanaingia wote kwenye exchange za KuCoin au OKX kuna utofauti mdogo tu ambao nitauelezea hapa. Wa kwanza, kama una KuCoin guys, kama huna nini ina link hapo chini ya KuCoin, jisajili, alafu uende kwenye sehemu inaitwa Spotlight. Kule ndo kutakuwa na hii hapa until kwa hiyo inaanza leo mpaka tarehe 22, mpaka April 22nd ndo itaanza ita nani kitu. Tarehe 24 ndo itakuwa wa distribution zinatoka na watu wanapewa coin zao, lakini coin hizo utakuwa unazitoa katika mfumo wa asilimia 7.7. Wale ambao wameingia kwenye nani moja kwa moja hawatakuwa katika mfumo huu. Kwa hiyo jinsi ya kushiriki hapo wanasema katika tarehe 25 KuCoin Spotlight token sale with Sui is here with two new participation. Kama umehold kuanzia tarehe 22, uhold kuanzia hapa wanasema kuanzia April 15, maana kuanzia jana, leo ni April 16. Kuanzia jana unatakiwa uhold kuanzia 10,000. Kwa mfano hapo wanasema dola 10,000 za Sui ni sawa na tiketi 22,500. Ecosystem distribution itakuwa ni dola 1,500 za Sui kwa kila tiketi 16,000. Kwa hizi distribution zake zipo, utakuja kuziona huko mbele, lakini hii nimeonyesha tu jinsi gani hizi nani jinsi zinavyofanya kazi. Hebu tuingie kwenye KuCoin distribution. Mimi ninayo nani ya KuCoin. Ngoja tuangalie hapa kama litakubali kuingia au vipi, lakini mara nyingi huwa ipo. Hebu ngoja tuangalie. Ngoja tuangalie. Ila mimi nilikuwa sitaki nieleweshe kuhusiana na hizi ya KuCoin, nilikuwa nataka nieleweshe ya nani ya OKX exchange. Ngoja tuangalie KuCoin kama ipo kule kwenye Spotlight, tuone zile distribution zile nani zake zipoje. Na kwenye KuCoin kidogo kuna utofauti na OKX kuna utofauti. Wao wana sheria zao na OKX nao wana sheria zao. Aya, kwa wale wote ambao watakuja kuingia huko. Okay, kwa mfano kama hii hapa wanasema Sui General Public Notice Project Introduction Rules, Token offering price on Spotlight itakuwa ni hiyo hapo ndio utakaonunua. Kwa wale ambao umeingia kwenye Discord, wao wana 0.03. Umeona, kwa wana advantage kuliko itakayokuuzwa kwenye nini, kwenye KuCoin. KuCoin wao watauza, watanunua kwa hii bei, lakini still hii coin itakuwa listed kwa $1. Kwa hiyo token amount offered on Spotlight ni token milioni 225. Hard cap ni SUI 10,000 kwa kila user mmoja. Ngoja tuangalie. Ngoja ni login email subscription ni hapa. Itanidai authenticator, haina shida, ipo. Kwa wale wote ambao walikuwa wanahitaji kunani kuingia kwenye KuCoin, hiyo nani ipo hapo, nitakuja kuionyesha kitu gani ambacho kinatakiwa kianze. Kwa hapa jinsi ya kunini, msishangae sana. Unafuatisha hii ya juu, unafuatisha hii ya juu jinsi ilivyokaa. Kwa hiyo unapanga hivyo. Mbona nimerudi tena nyuma? Na kwa hiyo unafuatisha hiyo ya juu hapo, unaanza kupanga hivyo. Ya kwanza ilianza funguo, ya pili nakuja huyo mtu, ya tatu ni hiki, then unapiga okay. Kwa success tuna login na hii yes, two factor lazima. Hii two factor niliiona muda mrefu. KuCoin yangu iko wapi? Coinbase, KC Local Bitcoin, Coin, Binance, Remitano, Hotbit, KuCoin hapa. Okay. Paste na submit hapo. Kwa wale wote ambao mtatumia KuCoin, link ipo chini, jiunge, fanya verification uingie. Kwa Hotbit nayo na edit kwa Hotbit haipo, ni kwenye OKX. Umeona, you in this Spotlight event now, not eligible. Kwa hiyo hapa nilikuwa naingia kwenye nini, lakini unaona kwamba mimi nilikuwa sio eligible, lakini kuna sheria baadhi ya vitu ambavyo tunatakiwa tufuatishe ili niweze nipate hiyo eligibility. Okay, ngoja tuangalie zile sheria zao. Kuna vihela hapa lazima uwe navyo. Kuna vitu hapo fulani.
Kuna vitu fulani hapo ndo, yes, hivi hapa. Yes, hapa subscription start tarehe 15 mwezi wa 4 nimeshafanya. Complete individual identification verification. Sasa mimi sijawahi kufanya hii verification, kwa maana yake hapo siwezi kufanya. Ina end tarehe 22. Located in a supported country, Marekani hawaruhusu. Pamoja agree to and sign to token sale agreement. Kwa hapa hii mimi sina shida hii. Please read and sign, nishasoma tayari bwana. Twende. Hii sina shida nayo. Shida ni location, mimi sipo Marekani. Ah, supported country. Kwa bongo watu na the users from the foreign countries are not supported for the token purchase. Albania, Tanzania tupo kwani? KR, mbona asipo? Albania, Bosnia, Cuba, Central Cuba, Eritrea, Haiti, Hong Kong. Hapa nimeona Uganda. Mbona mimi sijaiona Tanzania? People's Republic of China, Senegal, Somalia, South Sudan. Sudan, nakuja. Sudan, Syria, Uganda, United States, including all territories, yeah. Hii Venezuela, Belarus, Ukraine. Hawa vipi ambao wamenitoa wakati mimi sipo? Tanzania haipo, mbona haipo? Tanzania haipo. You are not in the supported countries. Mbona mimi si KuCoin nao wanazingua. Okay guys, kwa hiyo unaona KuCoin inazingua. Unaweza kutumia VPN, lakini mara nyingi kwenye hizi exchange mara nyingi wanakataza kabisa usitumie VPN. Ukitumia VPN itakuletea shida. Kwenye huu huwa natumiaga mara nyingi laptop, huwa natumiaga VPN, huwa naingia moja kwa moja. Sina shida. Kama Tanzania upo haina shida, lakini naona kama wao wenyewe ndio wanazingua. Sijaiona Tanzania hapa. Sijaiona Tanzania, sijaiona Tanzania. Sijaiona Tanzania, lakini wananikataa. Kwa hiyo haina shida. Kwa hiyo kwa hii hapa nimeshindwa, imeshindikana kuingia. Kwa hiyo haina shida. Kwa hiyo nitakachofanya, it's very easy. Tutaenda sehemu nyingine ambayo ni wapi? Tutaenda sehemu nyingine ambayo ni kwenye OKX. Hapa. Sawa, OKX hiyo ilikuwa pindi. Wana 2.9 million ndo wenyewe hawa. Okay, ni OKX VGS. Kwa hiyo OKX hapa nitakuja kuingia huku kwa mimi saizi nina nani na nani yao. Kwa hiyo wewe kama unataka kutumia KuCoin tumia. Kwangu mimi imenikatalia, imeniambia nipo kwenye region ambayo. Kwa hiyo nitafungua hapo OKX yangu. Kwa hiyo nikifika tu hapa, umeona inanionyesha kwamba kitu gani ambacho kipo. Ni hiki hapa. Kinakuonyesha hapa. Kinakuonyesha hapa kwamba usipige. Kinakuonyesha hapa kwamba kitu gani ambacho kipo. Hiyo hapo inaitwa split the pot of milioni 250 ya Sui coming soon. Kwa hiyo haya, view details zake zinasemaje? Sawa, utaingia hapo. Hii hapa. Kwa hiyo inakuwa katika mfumo wa lottery au tunaita nini ile nini? Lottery kwa Kiswahili tunasema bahati nasibu. Yes. Bahati nasibu. Kwa hiyo watu walio participate ni hao 21,000. Haya, ma hizo hapo hela ina start learn more. Kwa hiyo kulikuwa na hizi nazo walikuwa wanafanya kama hivi. Kwa katika mfumo wa lottery kama hivyo. Hebu tuingie huko tunasemaje. Kwa hiyo hizo milioni 225, lakini kitu cha kwanza lazima uhold OKB moja. OKB nini? Hii OKB ndio coin yao wa OKX exchange ambayo yenyewe inauzwa dola 54. Sasa imepanda mpaka dola 54. Ilikuwa inauzwa kwa karibia dola 20 sio 30, imepanda mpaka dola 50, kitu kama hicho imefika. Umeona? Average 3 day holding. Kwa hiyo maana yake hapa hizi unatakiwa uzihold kwa siku almost tatu. Kwa hiyo kwa mzee labda 22, 23, 24 mpaka siku tarehe 24. Kwa hiyo ukinunua leo inakuwa ni rahisi zaidi, maana yake utakuwa umekaa kuna eligible country. Mimi umeona sasa. Umeona wale KuCoin umeniambia mimi Eligibility country yangu mimi sina, lakini umeona OKX umeniambia mimi nipo kwenye country ambazo zipo eligible. Kwa hiyo wale kule walifanya vibaya. Kwa hiyo watu wengine mnaweza mkaitumia KuCoin, inawezekana mimi wamenitambua vibaya. Na hii ya kwanza ni hiyo country, ya pili level 2. Lazima level 2 nimeonyesha jinsi gani hadi kuset hiyo level 2. Haya. Na ticket haya, anasema total ticket ni ticket zipo milioni 2. Winning ticket value, kila tiketi moja unaweza ukashinda SUI 100. Win ticket hard cap 100. Kwa hiyo kuna tiketi 100 tu kwa watu 100. Lakini kwa hapa wamesema hivyo, unaweza ukaongeza kwa sababu hizi coin nimeziona zipo nyingi. Kwa hiyo watu 100 ndo watanunua hizi coin kulingana na hiyo price ambayo walioitaja. Distribution yake ni hii: 50% community, 20% contributors, hiyo reserve, community reserve. Asilimia kwa hao wanataka total supply hapa 10 billion. Ipo kwenye mainnet kabisa. Kwa hiyo oh, this is it. Kwa hiyo ili uweze kuingia lazima kwanza lazima uwe na, tumeelewana guys, lazima uwe na average ya siku 3 ununue coin yao ya OKB. Mtu mwingine anaweza kusema OKB sijui, okay. That's okay. Ngoja tuingie hapa kwenye market cap hiyo hapo. Ngoja niandike hapa. Hivi kuna haja ya kuandika? Maana yake hii ipo tu hapa. Ukija hapa nyuma tu kidogo unaiona. OKB, where is it? Ilikuwa hapa juu juu tu. Ilikuwa huku juu juu huku. Ah, hii ni nani? Okay, hii hapa, umeona eh? Inauzwa dola 52 saizi OKB. Kwa dola 52 ni kama laki hivi na kitu. Kwa hiyo kama utaweza kushiriki, that's okay. Lakini na kule ukumbuke kwamba ni bahati nasibu. Na ndio maana hii nani ilipump sana hivi karibuni. Umeona ilifika mpaka dola 56. Sababu gani? Kwa sababu ya unalazimishwa ununue hii ili mradi upate airdrop ya SUI. Kwa hiyo lazima wakulazimishe. Umeona nani yao? Kwa hiyo umeona ilipanda hapa kwa sababu ya hiyo issue ya, unaona, na hii coin ilishuka almost ilishuka mpaka chini huko. Umeona? Kwa hiyo naona wame maintain kipindi hiki cha hard cap, kipindi kigumu, lakini still wao wapo juu. Unaona? 2020, 21, 2022, 2023 ilishuka mpaka dola kama 10 hivi na kitu. Hii hapa ilikuwa ni dola kama 10. Lakini sasa hizi umeona hiyo price yake na imepanda, sababu kubwa ni hiyo. Kwa hiyo ilishuka mpaka dola 11 mpaka 10.21. Kwa hiyo ndio ilikuwa price yake ya chini kwa mwaka jana, tena ilikuwa mwezi Mei. Kwa baada ya hapo ilikuwa inaendelea kupanda tu. Okay guys, kwa hiyo hiyo ndio system, hii ndio OKX, na hapa ndo jinsi gani ya kuweza kuingia kwenye hiyo SUI. Kwa hiyo unatakiwa ununue ili uweze kuparticipate. Ukishakuwa nayo maana unakuwa umeshajiwekea tiketi moja ya kuweza kufanya nini, ya kununua na kuweza kuingia. Kwa hiyo lakini lazima ufanye verification. Verification nilishaziweka huko. General SUI sale hiyo hapo. Dola SUI moja itakuwa inauzwa kwenye 0.1 ndio ambao utakuwa watu kununua. Baada ya hapo mambo yatakuwa kama hayo. Okay, have a nice day guys. Kwa wale wote wanaohitaji kuna KuCoin nani yake hapo chini, kama itakuwa rahisi kwako. Kwa OKX. OKX wao wana sheria yao ni kwa KuCoin wao wanatakiwa uwe na dola kama 100 hivi. Au OKX ndio hiyo wanataka OKX moja ambao ni sasa na dola 50. Okay guys, have a nice day na tukutane katika video nyingine.